Waziri wa Utalii, Wanyamapori na Urithi Penina Malonza amezindua itifaki ya uhifadhi wa kobe wa baharini jijini Mombasa kama njia mojawapo ya kuishawishi jamii kuwatunza kobe wa baharini. Waziri Malonza amepanga zoezi la mara kwa mara la kusafisha fukwe za Bahari Hindi ili kutoa hamasa dhidi ya uchafuzi wa bahari ambao huangamiza maisha ya viumbe hao wa baharini. Kwa mujibu wa Asma Awadh ambaye basi ni meneja wa mpango wa pwani chini ya hazina ya wanyamapori duniani WWF, basi shirika hilo limekuwa likifanya kazi ya uhifadhi wa kobe wa baharini karibia miaka 26 kwa sasa, na sasa wanaendelea kudidimia kutokana na utupaji vifaa vya plastiki baharini.
Najua vizuri fuo za bahari zetu za Kenya zimekuwa moja wa zile fuo ambazo ni safi kabisa na zimehesabika katika ulimwengu ya kwamba ni safi. Hivyo basi tusilete ile gesi yetu kuteremka kidogo tukawa hati tuko namba 3 ama namba 4, na ndio ninazilisha huu usafi katika ufuoni wa bahari. Washikadau wetu kutoka KWS wamekuwa wakifanya hii kazi pamoja na community, na hivyo basi ni kulete mwamko mpya ya kwamba serikali pia itahusika pakuu.
The turtles come to the sea, come to the beach to nest. And the beaches, we have more and more beach hotels now, and we have more and more people coming to the beach for day and night activities. So we are encroaching on the space that the turtles use to come and nest. And if they are not able to nest, it becomes, so we are reducing the population just like that. Because turtles have been observed to have a habit. The beach that a turtle comes to nest, hatches from, is the beach that it will come to 20 or 30 years later to nest. So when it comes back to the same area, and the same area does no longer has a beach because it's all taken up by activities and people and buildings, then we are losing the turtle population gradually.